Islam tuliona Imam Ali karramallahu wajhahu alipopata mitihani na misukosuko katika ukhalifa wake mwanzo tu alipotangazwa kuwa Amirul Mu'minin. Tumeshuhudia vita vya Waqa'atul Jamal ambayo natija yake ilikuwa kubwa ya kuondoka kwa masahaba au Waislamu 10,000 katika ulimwengu. Kisha baadaye tukataja Waqa'atu Siffin ambavyo vilikuwa vita vikubwa zaidi na vyenye utisho mkubwa kuliko vya Waqa'atul Jamal. Al-Ustaz Muhammad Biki Al-Khudari ambaye ana kitabu chake amekiita Daulatul Umawiya, ndani yake kaitaja historia ya makhalifa wane na historia kabla yao, historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kayataja katika Waqa'atu Siffin kwamba idadi ya watu waliokufa katika vita hivi ilifika 90,000. Ilikuwa idadi ya watu wengi sana ambao Waislamu hawajawahi kuingia katika vita aina yoyote kukapotea watu kama hao. Na sababu za vita zikitizamwa hazikuwa ni sababu za vita nzito ambazo zinaweza kuwafanya Waislamu wakafika hadi waliofika. 90,000 min arrijal, 90,000 miongoni mwa Waislamu wao kwa wao, ikapatikana hasara kubwa ya roho kupotea, vita ikiwa ni baina ya Ali karramallahu wajha na mwenzake kwa upande wa Sham ambaye alikuwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Waislamu katika vita hivi aliuawa sahabiyun jalilun ismuhu Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir alikuwa ni mmoja katika watetezi wa Ali ibn Abi Talib. Alikuwa mwanajeshi wa Ali, na baina ya majeshi mawili haya yalipokutana aliuawa Ammar ibn Yasir ambaye tumemjua ni sahaba mkubwa mno na ana mawqif ambapo Mtume alipowaona familia yake wakiadhibiwa alisema neno ambalo lilisajiliwa katika historia, sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini jamaa zake Yasir, ahadi yenu ni peponi, Mwenyezi Mungu amekuandalia ni pepo. Kwa hiyo Ammar ibn Yasir aliuawa katika vita vya Waqa'atu Siffin ikiwa ni mtetezi kwa upande wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Na baada ya kuuawa Ammar ibn Yasir, mwanawe Amr ibn al-As ambaye alikuwa upande wa Muawiya, mwanawe Amr ibn al-As jina lake Abdullah ibn Amr ibn al-As, alipomwona Ammar ibn Yasir ameanguka baina ya watu waliokufa katika vita hivi, alimkonyeza babake akamwita akamwambia, ya abata, ewe baba yangu, laqad qataltum hadha ar-rajul, ina maana huyu nyie ndio mlomuua, mumemuua Ammar ibn Yasir, baba mmemuua Ammar ibn Yasir. Awama sami'tum ma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza babake, hivi ukusikia mtume alivyosema baba, mpaka mumetajarra mmekuja mmemuua Ammar ibn Yasir, hamkusikia kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Amr ibn al-As akamuuliza, wa madha qala, kwani mtume alisema nini kumuhusu Ammar ibn Yasir? Abdullah akamwambia, awalasta alam takun ma'ana yawma kunna nabni masjida an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hivi baba, kumbe hukuwa pamoja nasi siku tulipokuwa tunaujenga msikiti wa mtume? Wa kunna nanqulu ila an-nabii hajaran hajaran wa labinatan labina, hukuwa pamoja nasi siku ambayo tulikuwa tukibeba jiwe moja moja kwa ajili ya kujenga msikiti wa mtume.
Wa kana Ammar, na huyu Ammar ibn Yasir mulumuwa leo, kana yanqulu hajaraini hajaraini, yeye siku hizo alikuwa akibeba mawe mawili mawili, walabinataini labinataini libinai almasjid. Sisi tunabeba jiwe moja moja, yeye anabeba mawili mawili. Hatta ughmiya alayhi, mpaka akashindwa nguvu Ammar ibn Yasir akaanguka, fa ughshiya alayhi, akapoteza fahamu zake. Alipopoteza fahamu, Bwana Mtume akapelekewa Ammar. Wa akhadha an-nabiyyu yamsahu wajhahu, Mtume akaanza kumpangusa uso wake kwa michanga aloenea. Wa huwa yaqul, na huku Mtume akisema, waihaka ya Ammar, vipi Ammar, annasu yanquluna hajaran hajaran wa labinatan labinatan wa anta tanqulu hajaraini hajarain wa labinataini labinatain. Ewe Ammar, lipi lokusibu wenzako wanabeba jiwe moja moja, wewe unabeba mawe mawili mawili, tamaan, kwa ajili ya kutaka tamaa ya ajri, kupata ujira mwingi. Wa maa dhalik, pamoja na haya, ewe Ammar, taktuluka alfi'atu albaghiya, litakuja kukuua wewe kundi ovu, kundi lililokuwa limekosa. Hii ilikuwa ni tanabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitanaba kuanzia wakati huo alipokuwa anaishi Mtume akiwa hai. Anamwambia Ammar kumshangaa kwamba ulivyokuwa na tamaa ya kupata radhi za Allah, ulipokuwa na mwingi wa tamaa ya kupata ujra kwa Mwenyezi Mungu, pamoja na hayo itakuja siku kutakuwa na kundi, litakuwa kundi ovu litakuwa. Sasa Abdullah ibn Amr ibn al-As alipomwona Ammar ibn Yasir kauawa, na ameuawa na kundi lililokuwa upande wa Muawiya, maana yeye alikuwa akipigania akiwa upande wa Ali, akahisi kwamba kundi albaghia, kundi ovu alilokuwa analizungumza Mtume, bila shaka itakuwa kundi hili alokuwa baba yangu, kwa kuwa Mtume akasema wa maa dhalik, pamoja na hamu yako ya kutaka thawabu kutoka kwa Mungu na ghera yako ya kufanya wingi wa mambo ili upate radhi zake, taktuluka alfi'atu albaghiya, litakuwa kundi ovu wewe Ammar. Kamwambia baba, unaona? Amr ibn al-As akashtuka, akarudi kwa Muawiya akamwambia, ya Muawiya, awama sami'ta ma yaqulu hadha, hujasikia anayosema mwanangu? Umeyasikia anayosema Abdallah? Muawiya akauliza, wa madha qala, kwani anasema nini mtoto wako? Akamwita, asmi'hu alhadith, hebu mueleze hadithi ya Mtume ulionieleza mimi, apate kusikia kwamba sisi ni fi'atul baghia baghaina ala ikhwanina almuslimin. Hebu mueleze kama ulivyonieleza mimi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah akamweleza Muawiya hadithi kama alivyomueleza baba yake. Muawiya aliposikia hadithi akamwambia Amr ibn al-As, wewe unaona umechanganyikiwa na uzee unakupa tabu. Awa nahnu qatalna Ammar, kwani sisi ndo tulomuua Ammar? Wewe unadhani hadithi hiyo inatuhusu sisi? Sisi hatukumuua Ammar. Innama alladhi qatalahu alladhi jaa bihi, yule alomleta Ammar mpaka hapa akauawa ndo alomuua, sio sisi. Unaona, ikabadilisha maana, akataawal hadithi ya Mtume kwamba Ammar ibn Yasir hakuuawa na wao, yule alomtoa nyumbani kwake mpaka akafika pale akapigana akauawa, yeye ndo alomuua. Kwa hiyo akabadilisha mantiki ya hadithi ile ili iwe Ali ibn Abi Talib na kundi lake ndo fi'atul baghiya, na wao ndio walomuua Ammar ibn Yasir. Habari zikafika kwa Ali ibn Abi Talib, ikawa kunaenezwa kutoka kwa kundi la Muawiya kwamba innahum qatalu Ammar, wao ndo walomuua Ammar ibn Yasir na wao ndo fi'atul baghiya. Ali ibn Abi Talib kusikia habari hizi akasema, in kunna nahnu qatalna Ammaran fannabiyyu huwa alladhi qatala Hamza, kama sisi ndo tulomuua Ammar ibn Yasir, Basi Mtume ndo alomuua Hamza ibn Abi Talib, kwa sababu yeye ndo alomchukua nyumbani kwake akampeleka katika vita vya Uhud na kule akauawa. Kwa hiyo itakuwa Mtume ndo kamuua Hamza, sio makafiri. Kama sisi ndo tulomuua Ammar ibn Yasir kwa kuwa tumemtoa huko tukamleta hapa, basi Mtume kamuua Hamza kwa kuwa kamtoa kule kampeleka vitani. Na hili lilikuwa neno mzigo kwa Muawiya, ilikuwa ni neno zito kwa kuwa anaikimbia ile hadithi, kwa kuwa sisi ndo tulomuua Ammar ibn Yasir, kwa hiyo anaipeleka kwa kundi lingine. Kwa hiyo Ali akaichallenge ile kwa kuwa Mtume basi atakuwa kaoa watu wengi, kwa kuwa yeye ndo kawachukua kawapeleka vitani. Kwa hiyo itakuwa wale walomuua Hamza hawamo, Mtume ndo kamuua Hamza, wakati sivyo. Kwa hiyo ilipoenea habari hii, vita kama nilivyoeleza, wakaona misahafu imenyanyuliwa na wakasema, man li thughuri ahli shami ba'da ahli sham, man li thughuri shami ba'da ahli sham. Jamani, watu wa Sham wakimalizika wote hapa leo, hakutakuwa tena na watu Sham. Wa man li thughuri Baghdad ba'da ahli Baghdad, na watu wa Syria, watu wa Baghdad au wa Kufa watakapokufa wote, nani atakayekuwepo kule? We jamani, naudu ila kitabillah, njoni tuhukumu kitabu cha Mungu. Ali ibn Abi Talib akawaambia, la, endeleeni na vita, msikubali. Taqaddamu ila talabi haqikum, endeleeni kuitafuta haki yenu. Hakuna mtu anayemjua Muawiya kama ninavyomjua mimi. Ali amesema, ma antum a'rafu bihim minni falaqad sahibtuhum sigharan wa rijalan, mimi nimeishi na hawa watu wakiwa wadogo mpaka leo ni wakubwa, nimeishi nao. Falaqad araftuhum kanu sharra auladin wa sharra rijal, walikuwa watoto waovu mno na leo wamekuwa watu wazima waovu vile vile. Hakuna mtu ataniambia mimi kuhusu hawa. Kwa hiyo rafa'u almasahifa makidatan, misahafu wameinyanyua, ni hila hiyo, wanataka kukupokonyeni haki yenu, nyie msikubaliane na rai hiyo. Jeshi la Ali likasema hata maadamu kitabu cha Mwenyezi Mungu kimenyanyuliwa, ishara kwamba tukifuata kitabu vita sasa hivi hamna tena. Jamani, endeleeni. Ali anasisitiza, wale wanasisitiza vita hamna tena. Mwisho wakataka kumaliza na yeye Ali. Kaambia, kama hutokubaliana na fikra yetu, la nafaalanna bik kama faalna bibni Affan, njia yako itakuwa ile ile aliyoifuata Uthman ibn Affan. Kwa hiyo tusikilize. Akaamua kuwasikiliza, wakaamua kuweka hakimu upande huu na hakimu upande ule, kule wakamtoa Amr ibn al-As, huku wakamtoa Abu Musa al-Ash'ari. Hukumu ikaanza kutekelezwa. Sasa kundi lile lile la Ali ibn Abi Talib likaanza tena kukurupuka na rai nyingine kwamba Ali kafanya makosa makubwa alipokubaliana na fikra ya watu wawili wale wa hukumu. Ilikuwa ni baada ya mambo kubadilika yakaharibika, Muawiya akawa ndo katangazwa kuwa kiongozi, Ali kang'olewa. Kwa hiyo wakasema la hukma illa lillah, sisi ilivyo hukumu ni ya Mungu tu. Kwa hiyo Ali ulipokubali hukumu kutoka kwa watu wawili hawa, ilikuwa unaonyesha kwamba umeshatoka wewe na si wajibu tena wa Waislamu kukufuata kama amiri, umeshauvua ule usharafu wa amiri muuminin. Kwa hiyo si haki kwetu sisi kukufuata tena kama amiri. Wale watu wakagoma tena kumfuata Ali kama amir, wakambai amiri wao mwingine. Ikawa sasa kuna makundi matatu, kuna Muawiya, kuna Ali ibn Abi Talib na kundi lingine ambalo lilikuwa ni jeshi la Ali ibn Abi Talib. Na jeshi lile nalo likawa sasa halitaki tena kuwa na Ali ibn Abi Talib, kwa kuwa Ali kakubali hukumu ya watu wawili ambayo wamehukumu mbali na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ndo mtu wa mwanzo alisema msikubaliane nao wale, lakini kibao kikamgeukia yeye, akaonekana yeye ndo kafanya makosa makubwa. Nini kilichofuatia? Ali ibn Abi Talib baada ya kuona hukumu imepitishwa, hukumu ambayo haikuridhisha, akakusanya tena jeshi lake, Akawaambia watu wake, sasa tujiandae kwa ajili ya kwenda tena kwa Muawiya kwa ajili ya vita. Lakini hili kundi lilojitenga na sisi, nataka muwapelekee barua hii, waambieni kwamba Amiri Muuminin kishaona matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo njoni tuwe pamoja kwa ajili ya kuitafuta haki yetu iliyokuwa imetufikisha hapa. Kaandika barua, inna ar-rajulaini alladhaini ikhtartumuhuma, wale watu wawili mlowachagua, yani Amr bin al-As na Abu Musa, hakama, wametoa hukumu min ghairi llah, wakahukumia mambo ambayo Mungu hata hakuyataja. Tabaa hawahuma, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Hakamu, wakahukumu pasi na kitabu wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wamekosea makosa makubwa, kwa sababu hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, la hukma illa lillah. Mwenyezi Mungu anasema inil hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyyah. Kwa hiyo ittabaa hawahuma, wao wamefuata hawa ya nafsi zao. Wataraku kitab Allah waraa dhuhurihima, wamekiacha kitabu cha Mungu nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo aktub ilaikum, mimi naandika barua hii na kuleteeni kwamba nachotaka kusema mimi, inna hadhaini rajulaini, watu wawili hawa, ahyaya ma amatahu alquran, wao walikuhuisha kile kitu ambacho Qur'ani imekifisha. Wamezua migogoro na fitna kubwa. Kwa hiyo njoni tuwe pamoja tena kwa ajili ya kwenda Sham, kwa ajili ya vita vya kumwondoa au kumleta Muawiya katika hadhiratul islamia, katika boma la Kiislamu. Wale walipoipata barua wakarejesha barua majibu yake, wakamwambia ya Ali, innaka lam taghdab li rabbik wa innama ghadibta li nafsik, wewe hukukasirika kwa ajili ya Allah, hasira zako ni kwa ajili ya nafsi zako. Hasira umekasirika kwa kuwa wewe nafsi yako imeona kuna mambo yamekasirisha, umekasirika, sio kwa sababu ya Mungu. Lakini kama unavyoona wewe ndo hivyo, basi sisi tunachokuambia ni kitu kimoja: ishhad ala nafsika bilkufr, lazima ushuhudie kwamba ulikuwa kafiri, umekataa hukumu ya Mungu, ukatoka katika Uislamu. Shuhudia kwanza kwamba wewe mwenyewe kwanza kafart, ashrakta billah, umemshirikisha Mungu, umetoka katika ule msingi wa Kiislamu kwanza. Thumma istaqbali tauba, alafu kubali kutubia. Fa in shahidta ala nafsika bilkufr, ukijishuhudia nafsi yako kwa kufri, ukishuhudia kwamba wewe ulikuwa kafiri kwa muda ule, wastaqbalta tauba, kitu cha pili ukikubali kurudi nyuma ukatubia, nadharna fi sha'nik, tutatizama sasa, je, tukufuate sasa au tusikufuate? Wa illa, na kama mawili haya hutoyafanya, faqad nabadhnaka ala sawa, ujue kwamba sisi hatuna haja tena na wewe. Wa inna Allaha la yuhibbu alkhainin, na Mungu hawapendi watu makhain. Barua ilikuwa kali, wakimwambia Ali ima akubali kwamba alikufuru kwa kuwa alikubali fikra ya tahkim, au akubali kutubia. Tena watatizama wamfuate wasimfuate. Kama mawili haya hatuyafanya, anasema laqad nabadhnaka ala sawa, hatukufuati na tumekuachilia mbali. Ali ibn Abi Talib akasema, lini mmekuwa kafiri? Rai mloiona nyie, nikakukatazeni nikakwambia ana a'rafu bihim, mie nawajua zaidi hawa minkum kuliko nyie. Innahum laysu bi ashabi dinin wala Quran walam yarfa'u almasahifa illa khuda, misahafu wamenyanyua kwa sababu ya kutaka hadaa fulani tu, nilikwambieni mimi. Na leo wamehukumu hukumu ambayo Mungu haijui, haitambui hukumu hii. Kwa hiyo nimeona kwamba hawa watu wamekosea, kwa hiyo rudini. Wale wakasema la, ishhad ala nafsika bilkufr watub ila Allah, kwanza jishuhudie kwamba umekufuru, kisha tubu kwa Mwenyezi Mungu. Hali ikawa sasa amepata upinzani kutoka upande huu na upande mwingine, maadui zake wakawa wawili na dola zikawa tatu, dola ya Muawiya na ya Ali na ya bwana mwingine huyu. Ikawa kuna matatizo sasa baina ya watu watatu hawa wote, kila mwingine na matatizo kwa mwingine.
Wakakataa katu kumfuata Ali ibn Abi Talib. Ali akaamua kuondoka na jeshi lake lile dogo ambalo lilikuwa sio jeshi kubwa kwa kuwa limeshagawika, limeparaganyika jeshi lake. Akaomba msaada kwa Abdullah ibn Abbas kule Basra, akamwambia nipe wanajeshi. Akaomba na katika Madain jeshi lingine, akaongeza jeshi lake, akaanza kwenda zake Syria. Lakini hajafika Syria, akasikia kwamba kundi hili aliloliacha huku linatafuta sasa fikra kwa watu wengine. Mnaonaje hukumu walioikubali Ali? Wakikubaliana na fikra za Ali wanakuwa maadui zao, wakiwa wamepinga wanakuwa wenzi wao. Ikawa sasa kuna fitna kubwa. Ali anataka kwenda Syria, lakini huku ardhi inatetemeka kwa fitna ile. Wenzake wakamwambia sasa, Ali, sisi tunakwenda Syria na huku hali ndo kama hii, vipi sisi inakuwa kwetu kwa nafsi zetu sawa kwenda Syria wakati hali imekuwa mbaya, imetubalikia majumbani kwetu huku? Turudi huku tutafute sasa njia ya kuizima fitna hii, tukishaimaliza sasa ndo twende Syria. Sasa tuizime vipi fitna hii? Fitna hii sasa ikawa tena ni ya kupigana Waislamu kwa Waislamu tena kwa mara ya pili, ambayo ndio lile lile jeshi lake Sayyidina Ali ibn Abi Talib lilogawika kwa pande mbili. Wakakutana katika sehemu, wakapigana, wakauana sana, na kundi lile lingine karibu kumalizwa lote na kundi la Ali ibn Abi Talib. Alipomaliza vita vile, akarudi tena kutangaza safari ya kuendelea tena kwenda Syria. Lakini kwa mara hii alipotangaza Ali, wale wakasimama jeshi lake wakamwambia, ya Ali, laqad nafadat nibaluna, vyembe mikuki yetu imeshamalizika. Tafakkakat suyufuna, panga zetu zimevunjika vunjika, zana zimekwisha na jeshi limepungua. Kwa hiyo kwa fikra unaotuambia kwamba twende Syria tukapambane na Muawiya na Muawiya na jeshi kubwa, si fikra njema kwa sasa hivi. Falnaud, turudi nyumbani tukajiandae tena, baadaye tukishapata watu na tukiwa na udda kamila turudi sasa tena Sham, lakini sasa hivi hatuendi. Ali akawahimiza, jamani, uchache si kitu, kaeni, haki yetu itapotea hivi hivi. Sema sisi hatuendi bwana. Wakaanza kuwa wavivu wavivu, ikawa katika kambi ile ya tasallaluna, wakawa wana penetrate, wanapenya mmoja mmoja, wanarudi zao majumbani. Akabakia Ali na watu 1000 tu, atafanya nini na watu hao? Mambo yakawa mazito mno kwa Amiri Muuminin Ali, baada ya jeshi lote kupenya likarudi zake, kabakishia watu 1000, ikabidi atangaze warudi zao majumbani. Wakarudi zao Sham, Kufa, wakamwacha Muawiya. Sasa Muawiya ikawa kila siku kukicha anazidi kupata nguvu, na kila siku kicha Ali ibn Abi Talib kunazidi kupatikana udhaifu katika watu waliokuwa nao. Yani jeshi linakuwa dhaifu, linakuwa vivu, linakuwa hawataki watu tena kutoka, matatizo juu ya matatizo. Muawiya akawa sasa na fikra ya kumpeleka Amr ibn al-As yule katika dola ya Misri. Misri ilikuwa kuna wafuasi wengi ambao vile vile walikuwa wakimfuata Muawiya kwa damu ya Uthmani kulipwa, lakini Sayyidina Ali alikuwa na wafuasi wengi zaidi ambao walikuwa wakiongozwa na kiongozi mdogo, jina lake anaitwa Muhammad ibn Abi Bakr, mwanawe Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, ambaye ikituhumiwa vile vile kwamba kasaidia kwa njia moja au nyingine katika kumua Uthman ibn Affan. Huyu alikuwa kijana mdogo, age zetu alikuwa miaka 29, 28, mdogo sana, na akawa ni amir katika mji wa Kufa wa Misri. Basi Sayyidina Ali ibn Abi Talib alipomweka kule, Muawiya akamtuma Amr ibn al-As kwa ajili ya kwenda kuvuruga tena mji wa Misri na kuhakikisha umerudi katika mikono yao yeye na Muawiya. Akarudi Amr ibn al-As kuelekea Misri. Alipofika katika mipaka ya Misri akapeleka barua kumpelekea Muhammad ibn Abi Bakr, akamwambia, ya ibn Abi Bakr, tanahi anni, Barua hii inakuletea, jiepushe na mimi, ondoka Misri. Fa inni la uridu an usibaka bidhufr, mimi sina nia ya kukushika hata kwa ukucha. Barua hii inakuja, advice yangu, tanaha anni, ondoka, tafuta njia mwenyewe. Fa inni la uridu an usibaka bidhufr, sitaki kukamata hata kwa kucha. Fa innal qauma, hakika watu wa Misri ambao wewe unajiona ndo kiongozi wao, qad nabadhu khilafatak, wameshachukizwa na uongozi wako. Na wao vile vile sasa hivi adhaharu, wamedhihirisha kwamba wako pamoja na Muawiya, wako pamoja na Amr ibn al-As, wako pamoja na wale wanaotaka kisasi dhidi ya Uthman ibn Affan. Kwa hiyo mimi nakupa nasiha mapema, ukiipata barua hii tafuta njia ya kutoka. Wa inni laka minan nasihin, na mimi nakupa nasiha hii kama ndugu. Muhammad ibn Abi Bakr kuipata barua haraka haraka akaandika barua kupeleka kwa Ali ibn Abi Talib. Anambia Ali ibn Abi Talib, tayari jeshi kutoka Sham limeshaanza kuingia Misri, linaongozwa na Amr ibn al-As, na mimi huku Misri sina watu wengi kwa sababu jeshi lao ni kubwa. Kwa hiyo atlubu minka almadada wanajida ya amira almu'minin, mimi nakuandikia barua hii, naomba msaada wako wa mali na wanajeshi, ewe amiri almu'minin, kwa sababu hawa wakiishaingia hapa saufa yaadhuna fasadan fi Misri, kutakuwa uharibifu mkubwa hapa Misri. Ali ibn Abi Talib akisimama kuwahutubia watu kwa ajili ya kuwapeleka kwa Muhammad ibn Abi Bakr, watu ni wavivu, ikawa hawamsikilizi amiri almu'minin katika kutoka. Muhammad ibn Abi Bakr anasubiri jeshi, bila ya kuliona jeshi linakuja, analiona jeshi ya Amr ibn al-As ndio linaingia Misri. Wakajiandaa na watu 2000 tu ndani ya Misri wakiongozwa na Kinana ibn Bashir. Muhammad ibn Abi Bakri akakabiliana na vita ambavyo vilikuwa vikubwa mno kutoka kwa Amr ibn al-As na Muawiya ibn Khadij, ambao mwisho walilishinda jeshi la Misri kishindo kikubwa mno, likasambaratika mpaka Muhammad ibn Abi Bakri akatafuta njia ya kuescape kifo, akakimbia sehemu fulani, lakini akamwandama Muawiya ibn Khadij. Alipoulizia yuko wapi, akaambiwa yuko ndani ya kibanda fulani, wakamkamata. Walipomkamata wakamchukua punda alikuwa kafa, wakamfungua punda yule, wakamtia ndani yake Muhammad ibn Abi Bakr, yani katika tumbo la punda, kisha wakamchoma moto pamoja na jifatul himar, moto mpaka ikawa kama makaa, kaungua kabisa kila kitu chake mpaka mfupa. Wanasema huyu alikuwepo katika watu waliokuwa ni fitna kubwa kwa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo alipokuwa kisha tafahamu vile, ile nguo alokuwa amevishwa Muhammad ibn Abi Bakr ikachukuliwa ikapelekwa Madina, kama ilivyochukuliwa kanzu ya Uthman kupelekwa Syria, ikawa inazungushwa kule Madina. Wale walikuwa wamemua Uthman, walikuwa ni watu wanataka kuchukua kisasi kwa Uthman, wakaifurahia kwa kuona sasa na yeye Muhammad ibn Abi Bakr kauawa. Alikuwa Misri kwa muda wa miezi 6 tu, miaka 30, 29, hakuishi sana, akafa. Ali ibn Abi Talib aliposikia habari za kufa kwa Muhammad ibn Abi Bakri alihuzunika mno, huzuni ambayo haikuwa na mfano katika watu walikuwa amewakosa. Kisha kishindo kikubwa kingine kikampata kwa yule Ashtar ambaye ilikuwa kama dhirau yamin kwa Ali ibn Abi Talib, na yeye alipokuwa anakuja Misri, Muawiya akapanga njama, akapewa asali. Asali ilikuwa na sumu, alipokunywa akafa. Ikabidi Ali ibn Abi Talib kavunjikiwa dhira'ul ayman na dhira'ul aysar zote zimemalizika. Ammar ibn Yasir kafa katika vita vya Siffin, na Ashtar ibn Malik au Malik ibn Ashtar kapewa asali naye kafa, akabakia hana dhira'ul ayman wala al-aysar. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, huzni ilomfika kwa kiwango hichi ni kwa kuwa jeshi alilotaka kulipeleka kumsaidia Muhammad ibn Abi Bakr lilikuwa vivu, halikutaka kumsikiliza mpaka vita vimekwisha na Muhammad anapata habari Ali kwamba kishauawa. Kwa hiyo huzuni ikamzidia Ali ibn Abi Talib. Misri ikawa ya Muawiya sasa. Hapa ndipo jeshi la Muawiya lilipokuwa na nguvu kuliko lilivyokuwa mwanzo. Sasa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akabakishwa yuko katika Fursi na Daulatul Iraq peke yake. Syria ikawa ya Muawiya, Yemen ikawa ya Muawiya, Hijaz, Makka na Madina zikawa za Muawiya, Misri ikawa ya Muawiya. Alhasil zote zilizokuwa amsari za Waislamu pale kazichukua Muawiya, kabakia Ali na Iraq peke yake na Fursi. Nafasi ndogo mno. Ikawa kila kukicha bado wanataka kufanya preparation ya kwa ajili ya kukabiliana na Muawiya, lakini jeshi likawa ni zito. Sayyidina Ali ibn Abi Talib siku zake zilipokaribia, wakaanza hudna pamoja na Muawiya. Akamwambia Muawiya, we chukua hiyo hiyo Iraq yako na mimi nitachukua Syria yangu, tuache panga chini, hatutofika katika solution, tusiuane tena, kafa kitala, imetosha. Kwa hiyo wewe kaa zako Syria na mimi na kaa zangu Kufa. Wewe usije na jeshi huku wala mimi sitokuja tena na jeshi kule, tuache watu wapumzike. Kwa hiyo kakubaliana katika yale, ikawa Ali karidhika kakaa zake Iraq na Muawiya karidhika kakaa zake Syria, pamoja na kwamba alipata tena baadaye Misri na Manama na Bahrain na Urdu na kila mahali kapata yeye, lakini wakaridhika kwa wakati ule kila mmoja ahifadhi mji wake ule, wakae bila ya vita. Wakakaa hivyo kwa muda. Ilipofika mwaka wa 40 Hijria, katika lile kundi ambalo walipigana pigana Waislamu kwa Waislamu, wakatokea baadhi ya vijana watatu, fitna ikawa inaendelea. Mmoja anaitwa Abdurrahman ibn Muljim, mwingine akawa anaitwa Amr ibn Bakri, na mwingine akaitwa Bakr ibn Abdullah, Al-Burk ibn Abdullah. Wakakaa watu watatu wakaambizana, jamani, tutafuteni njia ya kuwamaliza hawa watu watatu, kwa sababu Muawiya yuko Syria, Ali ibn Abi Talib yuko Kufa, na kule Misri baada ya kuwa Muhammad ibn Abi Bakri akawa anakaa Amr ibn al-As. Kwa hiyo hili jeshi la watu watatu lilipokaa, wakaambizana kwamba tutafuteni njia ya kumuondoa Muawiya Syria, tumuondoe Ali Kufa na tumuondoe Amr ibn al-As Misri, ili tuwapumzishe watu wapate raha. Sasa kila mmoja kati yetu sisi aamue nani atammaliza, tumpe contract nzima ya kummaliza mmoja katika watu watatu hao. Abdurrahman ibn Muljim akasema, mimi niachieni Ali ibn Abi Talib, tammaliza tu. Na Al-Burku ibn Abdullah akasema, mie nitammaliza Muawiya akiwa Syria. Na Amr ibn Bakri akasema, mimi nitammaliza Amr ibn al-As. Kila mmoja akachukua upanga wake akautia sumu. Wakatoka wakaahidiana kwamba mashambulizi yetu yote tutakayoyafanya yawe kwa siku moja, kule Misri na Sham na Kufa, mashambulio yote yatakayokuwepo yawe yatatekelezwa kwa siku moja, nayo ni siku ya 17 mwezi wa Ramadhani. Wakatawanyika. Burk ibn Abdullah akaenda Syria, Amr ibn Bakri akaja zake Misri, Abdurrahman ibn Muljim kaenda zake Iraq. Alipoingia Iraq, Ibn Muljim mwanzo tu akamkuta mwanamke mrembo anaitwa Qutam ibn al-Jathana. Huyu mwanamke alikuwa babake na ndugu zake wameuawa katika vile vita vya jeshi la kundi la Ali lilomkataa baadaye. Sasa mwanamke huyu alikuwa bado ana ghadhab na hasira juu ya kuuawa kwa baba yake na ndugu yake. Qutam alipoonana na bwana huyu, huyu bwana alipomtizama tu akamuona, kapata fitna. Mwanamke mzuri kama huyu, ikabidi amemwingia katika moyo wake, akatafuta njia ya kumpata. Kapeleka posa kwao, lakini yule bibi akakataa, akasema kama unanitaka mimi basi yapo mambo maalum ukiyafanya hayo utanipata. Yenyewe antaktula Ali ibn Abi Talib, nataka umuue Ali ibn Abi Talib, ukishamuua mimi nitakuwa wako. Yule mwanzo akishakuwa akishafitinika, na wanawake ndo walosababisha mpaka kuuawa kwa Sayyidina Zakaria na mwanawe Yahya. Zakaria na Yahya waliuawa kwa sababu ya mwanamke tu akiitwa Yasabait, mwanamke wa Kirum ambaye alikuwa katika faiqatul jamal. Sasa yule brigedia wa Warum alipotaka kumuoa mwanamke huyu akamwambia, mie nitakuwa wako bure Bila ya mahari, bila ya pesa, isipokuwa mahari yangu nataka kichwa cha Zakaria na mwanawe Yahya. Basi alipoambiwa hivi akasema hiyo ni kazi ndogo kwangu. Akaondoka akaenda kwa Nabii Yahya akamkata kichwa chake. Kaenda kwa Zakaria, wanasharahu bil minshar, akamkata na msumeno, kaleta kichwa kwa mwanamke yule hawara kwamba ndo mahari yake. Kwa hiyo na huyu kaingia anataka kumua Ali ibn Abi Talib, ndio lengo lake. Na mwanamke huyu naye anamwambia kama unanipenda mimi, nenda kamuue Ali ibn Abi Talib. Ukishamuua Ali ibn Abi Talib, mimi nitakuwa wako, nitaridhika kwa kuwa mimi kaniulia baba na ndugu zangu. Yule bwana akaona hii ndo kazi niloijia. Akaingia katika kiza wakati wa salatul fajr. Ali ibn Abi Talib kama kawaida yake alikuwa anatoka kwenda msikitini. Akifika njiani tu kanyanyua upanga akampiga nao katika kipaji cha uso, na upanga ulikuwa na sumu, na ukitoa sumu kikugusa kidogo tu sumu inaitasarraf mwili mzima. Kampiga uso wake, kisha ananyanyua kauli, la hukma illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. La laka wali ashabi, sio hukumu yako wewe Ali na jamaa zako, hukumu ya Mungu. Upanga ule ukampata Ali ibn Abi Talib, kaanguka chini. Yule bwana baada ya kumpiga vile akakimbia, watu wakamkamata. Alipokamatwa Ali akasema, mwekeni, kama nitapona nitamuua mie mwenyewe kwa kisasi, kama nitakufa basi nitatoa instruction vipi auawe. Akakamatwa yule bwana Ali ibn Abi Talib, kapelekwa nyumbani kwake, watu wakasali salatul fajr. Baada ya kusali salatul fajri, akawa anauguzwa nyumbani kwake, hali yake ikawa mbaya mno. Mwingine alikuwa Syria, Burk ibn Abdullah, yeye kaingia katika kiza vile vile, anamsubiri Muawiya katika pisha pisha ya kumrushia panga zile, akamkosa, akampiga sehemu zake huku nyuma, kabidi upanga umekosa shingo, umekwenda nyuma, kampiga matakoni huku Muawiya, ikawa amepigwa mpaka ikasababisha kutopata kizazi katika siku zake za baadaye. Kwa hiyo akaokoka na pigo lile, na yule bwana akakamatwa vile vile na akauawa kule kwa Muawiya. Na yule aliyokwenda zake Misri kumuua Amr ibn al-As, Amr ibn al-As kwa bahati mbaya au nzuri, kwa siku ile alikuwa tumbo anaumwa sana tumbo, hakutoka kwenda kusalisha salatul fajri, akampeleka bwana mmoja anaitwa Kharija. Kharija alikuwa kama policeman wa Amr ibn al-As kule Misri. Kwa hiyo yeye kabakia nyumbani, ikabidi anatoka Kharija kwenda kusalisha. Yule bwana kadhani huyu ndo yule Amr ibn al-As. Kwa hiyo akamvamia na upanga, akamwahi kumkata shingo yake. Kwa hiyo akamua, akakamatwa yule bwana Bukr Amr ibn Bakr, akapelekwa asubuhi yake, akapelekwa mahakamani mbele ya Amr ibn al-As. Yeye anajua kwamba Amr ibn al-As kishamuua. Sasa anapelekwa mahakamani, anamuona Amr ibn al-As kakaa kwenye kiti anamsubiri. Akauliza, man qatalt, jana mimi nimemuua nani bwana? Akamwambia, kwani wewe ulidhani nani? Akasema Amr. Wallahi ma iyyak aradtu ma aradtu illa iyyak ayuha alfasiq. Nasema mimi sikumtaka isipokuwa huyu fasik mkubwa, kumbe yuko hai. Anasema mimi nilimtaka huyu. Amr ibn al-As akamwambia, naam, aradta amran wa arada Allahu kharija, wewe ulimtaka kumua Amr, lakini Mungu kataka umue Kharija. Ikawa ni mfano huu Waarabu wanaupigia, ikiwa mtu kafanya jambo akidhani kwamba ni hili, kumbe silo, wanampigia mfano huu, aradta amran wa arada Allahu kharija, yani wewe ulitaka hili lakini Mungu kataka hili. Wewe ulitaka kuniua mimi, Mungu akataka afe huyu. Kwa hiyo hukuniua mimi, mimi mzima, na mimi sasa ndo nitakaye kuua wewe. Yule bwana akauawa, na yule wa Syria akauawa, na huyo alompiga Ali ibn Abi Talib vile vile baadaye aliuawa. Lakini Ali ibn Abi Talib ikawa yuaku wakan shadidan, akawa na maradhi kwa sababu ya upanga ule hakuvumilia tena, ikawa sasa ni siku ya kuondoka katika ulimwengu. Tarehe yani ni mwaka wa 40 Hijria, Sayyidina Hasan na Hussein wako pamoja na baba yao, wanamwangalia hali zao, akawaambia nitakapokufa muueni mtu huyu dharba moja tu, wala tumathilu, wala msimfanyie kumkatakata vinyama, wala msimwage zaidi ya damu yake.
Yeye peke yake alioniua mimi ndo mtakayemwandama kwa kifo. Baada ya hapo Sayyidina Ali ibn Abi Talib, fafadhat ruhu ila Allah, roho yake ikatoka ikaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhalifa wake ilikuwa ni miaka 4 tu, yani miaka 5 ondoa miezi 6. Ali ibn Abi Talib yote miaka 4 hii ilikuwa matatizo. Matatizo maanake tantaliqu min su'in ila aswa, yanatoka katika ubaya yanakwenda ubaya zaidi, ila kukicha majanga yanazidi. Matatizo makubwa sana ameyapata Amirul Mu'minin. Kwa hiyo akafariki katika mji wa Kufa, na vitabu vya historia vinasema huko huko Kufa ndiko alikozikwa, lakini riwaya nyingine zinasema kazikwa katika mji unaitwa Najaful Ashraf, ambayo Najaful Ashraf sasa hivi tunaiona katika television sana kutokea vita vya Iraq. Pale ndo kuna Ansar Shia wengi sana na ambao wanakwenda kuzuru katika makaburi yale, kwa kuwa Ali ibn Abi Talib kazikwa katika sehemu zile. Alhasil, Sayyiduna Hasan na Hussein, bila kuna riwaya vile vile inayosema kwamba walimchukua mwili wa baba yao wakaenda wakauzika karibu na mama yao ambaye ni Fatima binti Muhammad kule katika Baqi' al-Gharqad, Madinati al-Munawwara. Kwa hiyo katika kauli iliyokuwa sahihi zaidi ni kwamba Ali ibn Abi Talib kazikwa katika Madinatu Najaf, an-Najaf al-Ashraf ambayo iko Iraq. Kwa hiyo alipoondoka yeye, watu wakamuuliza, ewe Ali, wewe unaondoka sasa, sasa sisi tumbai nani? Tumbai Hasan, kwa sababu mtoto wake mkubwa alikuwa Hasan. Tumbai Hasan baada ya wewe kuondoka? Akasema, wallahi la amurukum wala anhaakum, mimi sikuamrisheni mumbai Hasan wala sikukatazeni. Angalieni nyie wenyewe mtakavyoangalia, mtakavyoona ni sawa fanyeni, lakini mimi naondoka, sitaki kutoa lawama, sitaki kubeba lawama tena. Kaona ni mzigo mkubwa, na kaona manake mwenyewe hali ya watu wa Iraq walivyomfanya, walivyomfikisha Amiri al-Mu'minin Ali. Kasema sasa hivi mimi naondoka, lakini la amurukum wala anhaakum, sisemi mchukueni awe Amiri Hasan, wala sisemi siwakatazeni. Angalieni nyinyi wenyewe, adrakum bi umuri, nyinyi ndio mnajua mtakapokwenda. Watu baada ya kufa kwake Ali ibn Abi Talib ndipo walipombai Hasan ibn Ali. Sasa Hasan hakuwa ni mtu akitaka ukubwa, na yeye kitu kikubwa alichokifanya alitoa priority katika sulhi. Kambi ya Muawiya, chukua uongozi, mimi sina haja nao. Wewe kama unataka kuwa amiri muumini, kuwa wewe. Mimi nitakachokifanya niachie dawa, niachie misikiti, nifanye dawa, niwe abid, na damu za Waislamu zisimwagike, kwa sababu kulikuwa na matatizo makubwa mpaka ikawa Ali ibn Abi Talib na Muawiya matatizo yakawa marefu, na mpaka leo zipo athari zake mpaka leo. Kwa sababu siri ya Ali ibn Abi Talib akaanza kulaaniwa, na alilaaniwa baada ya wale watu wa Kufa kumlani Muawiya. Ikawa katika Jumaa kina Ali ibn Abi Talib wakipanda wanaomba dua kuwaapiza akina Muawiya, laana Allahumma la'anhum, Mungu walaani. Na wale watu wa Syria nao wakawa ni wenye kuwalaani, Allahumma la'anhum, Mungu walaani. Ikawa sasa kuna kulaaniana, wale wanaapiza hawa na hawa wanaapiza hawa, Waislamu wakawa na wanalaaniana, wakalaaniana kwa urefu, tena kwa muda mrefu, na mpaka leo kuna baadhi ya watu bado tunalaaniana. Sisi Waislamu sote ni kitu kimoja, ingawa matatizo yametokea huko nyuma, yametokea matatizo lakini yamepata solution yake na watu waachane na matatizo. Na madhehebu yote ya Kiislamu yanatakikana kuwa na ikhtilafu zao ndogo ndogo zile ambazo la budda minha, lakini asli zao wawe kitu kimoja. Sasa sisi na Shia sote ni kitu kimoja, lakini tatizo kubwa la Shia ni tatizo la sabi sahaba, ile kutukana masahaba. Kama kitajwa labda Ali ibn Abi Umar ibn al-Khattab kusema la'natullahi alayhi. Sasa sisi tukiwa pamoja, mimi huyu hapa na mwenzangu Shia huyu hapa. Sasa Umar ibn al-Khattab yatajwa Umar ibn al-Khattab, mimi nitasema radhiyallahu anhu na mwenzangu atasema la'natullahi alayhi. Sisi tutakuwa kitu kimoja lini? Tutakuwa kitu kimoja lini? Kwa hiyo tatizo hili kama litaondoka, Au kutakuwa na watu wakae wasikilizane, jamani, tunaelekea wapi? Huu umoja ambao sisi tunataka Waislamu tuwe kitu kimoja ni umoja upi? Na sisi hatuwezi kusucceed kama tutakuwa mbali mbali. Leo tunavamiwa. Wale maadui wa Kiislamu wao wanajua Shia, wanajua Ibadhi, wanajua Sunni, wote ni Waislamu. Wakiwapiga vita wanawapiga wote kwa pamoja. Na kama kombora litapelekwa kwa Waislamu halichagui kama huyu Shia au Ibadhi au Sunni, linakwenda linachukua wote. Na wao mikakati yao wakisema Waislamu ni magaidi, hawamaanishi Sunni au Ibadhi au Shia, wanasema Waislamu wote. Kwa hiyo sasa kama sisi tutakuwa na sisi tuko mbali mbali, tunawasaidia wao kuwa wao wenzetu, ndugu zetu. Kwa hiyo ni nyumba yetu inavunjwa kwa nje, na sisi wenyewe tunakuwa ndani tumeshika mewal zile tunaivunja tukiwa ndani. Lini tutakuwa kitu kimoja? Kwa hiyo Waislamu pamoja na tawaif zao zote, mashehe wote wa madhahib mbalimbali wanapaswa kuzidi kuzungumza na wafuasi wao juu ya umuhimu wa umoja wa Kiislamu. Sio kila kukicha tunatafuta sababu za kutufanya tuchukiane zaidi. Kila tukikaa tunatafuta, nyie hawa watu kwani mnawaona vipi? Omar alikuwa hivi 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 hivi, au Abu Bakr alikuwa hivi, au Uthman alikuwa hivi, na hawa nao la, hawa ndio walikuwa hivi. Mpaka lini tunafuta sababu za kufanya sisi tuzidi kuwa mbali mbali? Na Mwenyezi Mungu anasema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, musigombane, musipigane, musitete, musizozane, kwa sababu mkishafanya hivyo fatafshalu, mutafeli. Sasa sisi tumefeli. Wanachukiana Waislamu wao kwa wao kwa sababu ya hizi tabaka za madhehebu. Tukisema mfano Unguja Waislamu wapo, Waislamu Sunni, Shia, Ibadhi wapo wengi. Sasa tukianza sisi wenyewe kwa wenyewe, chuki za wenyewe kwa wenyewe na uchache wetu ambao sisi tuko nao, tutakuwa tumesaidia nini katika kuendesha mbele mambo yetu? Maibadhi wanakaa vikundi, Shia wanakaa kikundi na Sunni wanakaa kikundi. Kundi lile linatafuta njia ya kudestroy wale, kuwaona wale wako katika dhalalu mubin, na kundi lingine vile vile, na kundi lingine vile vile. Lini tutafika? Ndio yule mshairi anauliza, mata yablughu albunyanu yawman tamamu, lini jengo litakamilika? Idha kunta tabnihi wa ghairuka yahdimu, kama unajenga ukishaondoka jioni anakuja mwingine anavunja, lini itasimama? Hakuwezi kusimama jengo. Kwa hiyo ni sisi sote Shia na pamoja na Sunni pamoja na Ibadhi tukae kitu kimoja, tuseme kwamba sisi Waislamu ndio tumekuwa target katika ulimwengu. Watu wakisema kuna mafuhumu sasa hivi, mtu akisema jambazi au terrorist, moja kwa moja inakwenda kwa mafuhumu yake ni Muislamu, moja kwa moja. Japo hivi vita nyie mnaviona kwamba vimeitwa ni vita dhidi ya irhab, lakini ni vita dhidi ya Islam kwa njia moja au nyingine. Na leo sasa kuna mambo mapya kabisa. Leo nimetizama katika habari fulani katika mlipuko wa Saudia uliotoka, wanasema katika mambo ambayo yapigwe tochi mno na kuzuia, moja ni kile katiba inaitwa amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, yani hawa watu wanaoamrishana mema na kukatazana maovu, ambayo ni idara maalum na sio idara ndiyo dini hasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sasa wameitaja hii kwamba iwe moja katika mambo ambayo yajibu tasfiyataha, inataka kufagiliwa isionekane kabisa, kwa sababu ndio inayoleta milipuko na ndio inayoleta kuwaua watu wasiokuwa na hatia na ndio inayoleta nini, zogo na ujambazi katika ulimwengu. Eti amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ndio inaleta ujambazi. Sasa kama mtu atasema hivyo atakuwa kamaanisha nini? Kuondoa ile amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kaamrisha nini? Ina maana na target kitu fulani, pamoja na kwamba akasema hii ndio ujambazi, lakini mafuhumu yake sisi tunafahamu kwamba huu ndio Uislamu wenyewe. Sasa Uislamu unapigwa vita huku, pamoja na vita wanapopigwa wao wenyewe wanapigana vita. Sasa Iraq percentage kubwa wapo Shia, Na Sunni wapo. Na sasa wasipochunga watapelekwa kichwa kwa kichwa, waanze tena irudi fitna kama ilivyokuwa wakati wa Ali na Muawiya, Waislamu kwa Waislamu wakutane tena wapigane tena kwa mara ya pili. Sasa sisi tunachotakikana kukifanya, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo suluhisheni, fanyeni uzuri udugu wenu, aslihu, fanyeni uzuri udugu wenu, uwe udugu hasa ambao umetangazwa na Qur'an, na mambo yote yawe sawa, kwa sababu nyote ni watoto wa Adam na dini yenu ni moja, Mungu wenu ni mmoja, mtume wenu ni mmoja. Kwa nini mukhtalifiane? Ndo Ahmad Shauki Beki anasema liaimanihim nurani dhikrun wa sunnatun, Waislamu wana nuru mbili katika mikono yao, kitabu na sunna za Mtume. Fama baluhum fi haliki dhulumati, kwa nini sasa wanaishi katika kiza pamoja kwamba nuru mbili zote wamezikamata? Kwa hiyo sisi tukisimama, huyu akianza kumlani Ali ibn Abi Talib, akitajwa Ali aseme laanatullahi Ali, au akitajwa Umar huyu anasema laanatullahi Ali, lini tutakuwa kitu kimoja? Ndio maana Umar ibn Abdul Aziz alikuja kuondoa hii baadaye. Ikawa sasa wale watu Bani Umayya walikuwa wakimlani Ali ibn Abi Talib tena katika mimbar siku ya Ijumaa, kila siku ikifika sehemu fulani wanamlani Ali ibn Abi Talib, na wale wengine kule vile vile wanawalani kina Muawiya na kina Amr ibn al-As. Kaondoa hii Umar ibn Abdul Aziz, ndio ikaitwa inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Pale mahali ambapo ilikuwa kilaaniwa Sayyidina Ali, pakawekwa aya hii ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Akaizima kabisa Umar ibn Abdul Aziz, ambaye Mungu akipenda tutaisoma historia yake kama Khalifatul Khamis, khalifa wa tano. Akaizima kabisa fitna hii. Sasa isirudi tena kwa kutukana kwa watu wengine. Hawa watu wameshakufa na Mwenyezi Mungu ndo atakayetawala ujira wao. Wapo sisi ambao kwamba tunaitakidi itikadi mbalimbali, lakini hayo yamepita, na sasa hivi upo umuhimu wa kuwa kitu kimoja, yadan biyad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake mashuhuri, mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, na kuoneana huruma, kamathali ljasad, mfano wa Waislamu wote ni sawa sawa na mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasad bishahri walhumma, bisahri walhumma. Mwili itakapokuwa kidole kinauma tu, basi mwili mzima utakataa kuwa katika coordination, kuwa katika usingizi usiku ule. Wana coordinate na kidole tu, kucha tu imetoka hapa katika kidole cha mwisho, basi mtu mpaka macho yanashindwa kuchukua usingizi mnono kulala, masikio yanauma au jino tu, mwili mzima unakuwa aware, kila kitu kinakuwa pamoja na kiungo katika mwili. Mfano huu ndio mfano wa Muislamu na Muislamu mwenzake. Sasa hivi ndivyo tulivyo sisi. Kwa kuwa Shia kaumia, sisi tunasikitika, au Sunni kaumia, sisi tunasikitika, au Abadhi kaumia, sisi tunasikitika. Hivyo ndivyo tulivyo. Bali pengine tukiona wengine wanaumia au wengine wamekosea au wengine wameharibikiwa, pengine tunainua mikono, tunasafi, tunasema alhamdulillah, maadui zetu. Wapi tumekuwa maadui sisi? Sie ni ndugu, sie ni kitu kimoja. Sasa kuna vitu ambavyo mantikian haviwezi kuwepo. Mtume anatangaza uadui wetu kama mwili. Sasa tutakuwaje sisi si maadui wakati tunalaaniana? Itakuwaje itikadi zetu zinakuwa hivyo? Tunawalaani masahaba, itakuwaje? Kwa hiyo nafikiri tukae kitu kimoja, tuangalie mambo haya, tuyaache, turudi katika umoja wa Kiislamu. Shia abakie kuwa Shia, Sunni awe Sunni, Ibadhi awe Ibadhi, maadamu sote tunaelekea Makka na sote tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni kitu kimoja kabisa, tuwe kitu kimoja. Kama mfano gani? Almu'min lilmu'min kalyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sawa sawa na mikono miwili. Huu mkono huu hauwezi kujikosha mwenyewe mpaka ukoshwe na mwingine. Kwa Wewe Sunni huwezi kukamilika kama hujawa na Shia, na Shia nawe huwezi kukamilika kama hujawa na Ibadhi, na nyote kama hamujakuwa hamjatakana, hamjakuwa kitu kimoja. Lakini Uislamu wa leo ni Uislamu wa vituko vituko, Uislamu wa maslaha, Uislamu nusu, Uislamu wa mabalaa, Uislamu ambao kwamba haukutangazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi ya Mtume aliyokuwa anasema kutakuja watu zama za mwisho, watu hao itakuwa ni mfano wa sahani ya chakula. Hadithi inasema saufa tatadaa bikumul umamu kama tatadaa al-akalatu ila qis'atiha, itakuja wakati watu wataitana kama wanavyoitana kwa chakula wale. Tasema jamani, njoni tumewapata hapa Waislamu, njoni tuwamalize. Watakula, watakuwa well organized kwa ajili ya Waislamu. Kwa sababu gani? Mtume akaulizwa, awa biqillatina yawmaidhin ya Rasulullah, ina maana watu wataitana kwa ajili ya kuwatesa Waislamu kwa uchache waliokuwa nao? Mtume akasema la, antum yawmaidhin kathirun, siku hizo watu wakiitana kwa ajili ya Uislamu nyie mtakuwa wengi mno. Kathirun, mtakuwa wengi sana, mamilioni kwa mamilioni leo katika Uislamu. Ukienda Indonesia peke yake, au uende India au uende Nigeria, katika daula ya continent ya Kiafrika, utakuta alafun muallafa, malayinun mumaliana ya Waislamu. Lakini Mtume ndo anatangaza, anasema antum yauma idhin kathirun, nyie siku hizo mtakuwa wengi mno, walakinakum ghutha, lakini mtakuwa wengi wenu ni sawa sawa na mapovu, kaghuthai sail, kama mapovu ya bahari. Povu la bahari linakuwa jingi, lakini ukipeleka pumzi kidogo tu linaanguka. Sasa Waislamu wengi, lakini mapovu kama mapovu ya bahari. Na Mwenyezi Mungu, Mtume angesema wala yusallitanna Allahu alaykumul wahan, na Mwenyezi Mungu atakuwekeni kilemba cha unyonge. Qalu wa mal wahan, wakamuuliza Mtume ni unyonge upi? Mtume akasema hubu dunya wa karahiyatul maut, kuipenda sana dunia na kuchukia kifo. Mtakapoipenda dunia na kukichukia kifo, hapo ndipo kutakuja kuwa wahan, unyonge. Unyonge huu ndo mwanzo wa unyonge. Muislamu, dunia ni mahala pake kwa kupita, na mara nyingi kaambiwa aipe mgongo dunia. Sasa atakapoipa uso ndo mwanzo wa kuharibikiwa. Na leo wengine tunaingia katika Uislamu kwa sababu ya maslaha ya dunia, wengine tunahamahama katika makundi makundi ya Kiislamu kwa sababu ya maslaha ya dunia, wengine wanatoka katika dini zao wanaingia katika Uislamu kwa sababu ya maslaha ya dunia. Mimi namjua mmoja ambaye alikuwa ni mtu katika dini nyingine, kaingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu akawa mhubiri katika Uislamu, akawa anahubiri Injili, kuwaeleza watu wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu, kwa sababu yeye alikuwa huko na anajua uzuri matatizo yaliokuwa kule na makosa yaliokuwa kule. Kwa hiyo anawaita ndugu zake ambaye yeye alikuwa nao kule waingie katika Uislamu. Akakaa kidogo tu katika Uislamu, alipoona kwamba ndani ya Uislamu hakuna benefit yoyote na Waislamu walompokea hawampi kitu, na labda pia ndani yake pengine kulikuwa na makosa baina ya huku na kule. Yeye alikuwa na makosa yake na wale Waislamu walikuwa na makosa yao vile vile, kwa sababu yeye alikuwa na tamaa kwamba huku Waislamu watamsaidia vile vile, na ilikuwa na haki ya kusaidiwa vile vile, lakini na yeye alikuwa hana haki ya kuyafanya aliyoyafanya ambayo nitayataja. Akawa anaingia katika Uislamu, anahubiri Injili, anahubiri Taurati. Baada ya muda mchache akarudi tena katika dini aliyokuwepo, kwa lengo kwamba Waislamu wamemtupa, hawakumpa msaada wowote, wanamwacha anahubiri Injili akiwa na njaa, wanamwacha hawaoni manake umuhimu wowote katika maisha yake. Akarudi tena katika dini yake ya zamani, na zaidi ya hilo, sio kurudi na kutulia, akaanza tena kuhubiri Injili sasa akiibomoa dini ya Kiislamu, akiwa challenge wale wahubiri wenzake waliokuwa pamoja naye katika kuhubiri Injili wakiwa Waislamu. Sasa yeye ndo anawa challenge wao akiwa katika dini nyingine.
Mimi nimewahi, namjua, nimewahi kumuona na nimewahi kusikiliza muhadhara wake wa Injili akiwa Muislamu na akiwa katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa nini ilitokea hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Ndio ulimwengu wa leo, ulimwengu wa maslaha. Watu wanaingia katika dini kwa maslaha fulani, wakiyakosa watatoka. Na katika vikundi vyetu vile vile wengine kuna maslaha, na wakiyakosa watatoka katika maslaha. Sasa Waislamu kwa nini walimwacha yule? Kwa sababu katika mambo ya kusaidiana, zaka inastahiki kupewa watu 10, watu asnaf 8, watu wanane. Na miongoni mwa watu wanane hao katajwa vile vile muallafatu qulubuhum muslimuna aljudud, Waislamu wapya wametajwa kwamba na wao wanafungu katika zaka. Sasa yule alosilimu upya ilikuwa hana haja ya kutafuta yeye aombe, alikuwa na fungu lake. Sasa sisi Waislamu kwanza, wale wanaosilimu tunawajali? Hatuwajali, hawana fungu. Mtu anasilimu hata kanzu hana. Na wale wanaosilimu nao pia sio unasilimu kwa sababu unataka kwenda kusaidiwa. Wewe unasilimu unajisalimisha nafsi yako kwa sababu umeona haki, sio baada ya kwamba umekosa kanzu au mchango kufanyiwa msikitini au wao hawakushughulikii ukarudi katika dini uliokuwepo zamani kwa sababu hawakutekea kuhusu wewe. Sio malengo. Kwa hiyo kila njia, kila grupu ina makosa. Sisi tuna makosa kwa kuwa muslimuna aljudud, matajiri wanagoma kuwasaidia, hawatoi zaka kwa ajili ya kuwapa watu kama hawa, hawatoi zaka kwa asnafu thamania. Na wale nao waliosilimu upya vile vile, sio lengo kwamba ukiingia usaidiwe ndio ubakie katika Uislamu. Bakia hivyo hivyo. Kama mtu hataki kusaidia ni makosa yake yeye, sio makosa ya Uislamu. Ndio maana sisi tunaambiwa, kuna bwana mmoja kazunguka nchi ambazo si za Kiislamu, lakini anasema nimeuona Uislamu, lakini sikuwaona Waislamu wenyewe. Lakini akazunguka nchi za Kiislamu akasema Waislamu nimewaona, lakini Uislamu sikuuona. Yani vice versa. Yapo baadhi ya miji yatawatekea watu labda kwa kuwa ni majirani au kwa kuwa ni wageni au kwa kuwa ni watu ambao wanastahili kusaidiwa, basi hizo nchi sio za Kiislamu wala hawajui Uislamu aslan, lakini watawahifadhi watu hawa, wakae nao vizuri na maisha yao yaelekee. Sasa wanafanya mambo ya Kiislamu, yani kule kuna Uislamu wakati wenyewe sio Waislamu, lakini hawa Waislamu wao ni Waislamu kwa majina, lakini Uislamu haupo. Vita vya Iran na Iraq vilimaliza mamilioni ya pesa, ilikuwa inatosha pesa zile nchi hizi zote za Kiafrika na nyinginezo, ingekuwa leo hakuna maskini hata mmoja, malayini mumaliana. Lakini Iraq na Iran wakapigana vita miaka 8, pesa zikaungua, na wale wakakaa huku na huku, maadui zao wanaambia mpige bwana, sisi tutakupa silaha nyingine mpya, na tukitaka silaha za sumu tutakupa sisi, malize. Wanamaliza. Angalia sasa, baada ya kumalizika vita vile, wamemregea yule yule walikuwa wakimpa silaha, wanasema huyu ana silaha za sumu, kapewa na nani? Pale mlipompa alikuwa akimpiga Muirani ilikuwa ni halali, alipokuwa anazitumia kwengine ilikuwa haram. Hii ndio dunia inavyoishi na mambo ndivyo yanavyokwenda. Kila mmoja anaangalia maslaha, kila mmoja anaangalia maslaha. Kwa hiyo watu wakae. Mwenyezi Mungu kaiumba petroli chini ya ardhi, ardhi hizi za dola za Kiislamu ili ipate kunusuriwa Uislamu. Ilikuwa inatosha katika kila nchi kujenga university ya Kiislamu, watu wakawa well educated, na pesa ile ikawa imebakia, na leo ingekuwa watu tunawahesabu maskini, tunawahesabu. Lakini kila kukicha bado ufukara ndo unatulemea, unazidi tena na tena. Malayinu mumaliana. Kwa Waislamu iko haja wao kukaa wakasema, mimi Ibadhi lakini Sunni na Shia ni ndugu yangu, na mimi Shia, Sunni na Ibadhi ndugu yangu, na mimi Sunni, Ibadhi na Shia ndugu zangu, sisi sote ni kitu kimoja, kwa sababu tuko katika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini haya yote hayawezi kuwepo kama tutakaa pamoja katika safu moja. Atajwa Abu Bakri, wewe useme laanatullahi alayhi, mimi niseme radhiyallahu anhu. Itakwenda vipi mambo haya? Kwa hiyo yajibu an yatawaqafa hadha. Hii lazima kwanza tuiondoe fikra hii ili twende kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, ule umoja utapatikana.
Mwenyezi Mungu inshallah ataleta umoja katika dini ya Kiislamu. Hii ilikuwa historia fupi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Inshallah njoni wiki itakayokuja tutatizama kama tutaendelea na Hasan na Hussein au tutaangalia kama tutafanya nini, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutarudi tena wiki itakayokuja, Juma itakayokuja kwa darsa zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina idha sami'u ya'malun wa idha amilu yukhlisun wa idha akhlasu yuqbalun. Allahumma inna nastaghfiruka adyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.